Well, hope mambo yako yanakwenda poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Of course mambo ni mengi, lakini huyu hapa ni ile naye sasa hivi ni Tanasha Donna Oketch. Najua utajiuliza why Tanasha kafanyaje tena, kwa sababu tayari watu akili zao zilishatekwa na wakina Harmonize, Kajala, Rayvanny, wakina Paula, lakini nimekubadilishia upepo. Ngoja sasa nikupeleke huko Kenya kwake Tanasha Donna Oketch. Tanasha kuna kitu ambacho amekifanya kupitia Instagram page yake mpaka watu wameanza kujiuliza hey, na kushangaa, yani mshangao ule da, wajiuliza kwamba hivi Tanasha Donna da kweli, yani uko serious na kazi yako mpaka umeamua kubadilika kiasi hiki? Wewe mwenyewe unafahamu sanaa, ukishaingia kwenye sanaa basi kila kitu kinatakiwa kibadilike, ukauishi kisanaa na mambo mengine kama hayo, na ndicho alichokifanya Tanasha Donna. Lakini na mambo mengi kuhusu yeye nitakueleza hapa hapa. Cha kufanya endelea kubaki nasi. Lakini pia nikukumbushe tu kama hauja subscribe fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video, then utakutana neno la subscribe, then utalibofya, then kwa mbele itakuletea alama ya kengele, pia utaibofya, kitaalamu anaita notification bell. Uta turn on hiyo notification, then mambo mazuri yatakujia kwako ukiwa kama wa kwanza kupata update zetu mbalimbali pindi tutakapoziweka mahali hapa. Of course Tanasha Donna bana, unafahamu siku hizi kuna kahali ka utulivu fulani anako, yani kuna ile hali ya utulivu ambayo anayo, yani tuseme ameonyesha kutulia au kwa namna moja ama nyingine. Unafahamu tangu atoke Tanzania yeye pamoja na mtoto wake, japokuwa alirudi kisirisiri na walikuja kisirisiri, lakini kulikuwa na maneno mengi sana yanaongelewa juu yao, lakini sasa hivi yale yanayoongelewa hayapo tena, na yeye ni kwa sababu akaonyesha kuendeleza hayo mambo. Unajua kuna watu wengine wanatembea na kiki, kwa maana ya kwamba basi likishatokea jambo na mimi naongelewa, basi utaona mtu analiendeleza lile, yani hataki kuachia wenzie wafanye mambo mengine kwa namna moja ama nyingine. Lakini Tanasha Donna amekuwa si mtu wa hivyo. Sitaki kuongelea sana kwa sababu ameshapita, lakini pia kuna kitu kingine ambacho kwa Tanasha Donna kimeonekana. Nahisi ama inasemekana kwamba kuna mahusiano mazuri sana yamejengeka kati yake pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Namzungumzia Mama Dangote, lakini na familia nzima kwa ujumla, kwa sababu sasa hivi inaonyesha dhahiri kabisa kuna mawasiliano yanayoendelea, yani yanaendelea kati yao, wanachat sana, wanawasiliana sana, na ndio maana utakuta video nyingi sana ambazo wanapostigi Mama Diamond, lakini pia sometimes hata ukienda kwa Esma Platnumz pamoja na Diamond Platnumz zinakuwa ni video ambazo hatuzijui na hatujawahi kuziona, na sometimes wanaanzaga wao kuzipost, lakini hata ukienda kwenye Instagram page ya Nasibu kule hauwezi ukazikuta kabisa hizo video. Ni kwamba mama anakuwa anawatumia ama Tanasha Donna anakuwa anawatumia ndugu zake, unaona, ndugu wa mtoto wake video ili waone kabisa namna ambavyo mtoto anavyoendelea vizuri, anakuwa, anacheza na mambo mengine kama hayo. Mwisho juzi kati tu hapa tuliona video nyingi sana ambazo Uncle Shamte akiziposti kipindi kile alikuwa analia sana, kimwona Esma analia mpaka tu akasema jamani, kwani huyu mtoto hamtaki shangazi yake au hamtaki bibi yake? Ilikuwa tu mpaka tu akasema huyu mtoto inaelekea na hasira sana, na je karithi kwa nani? Unaona, ni mambo ambayo anayo. Lakini kwa upande mwingine Tanasha Donna kwa namna ambavyo kuna ile hali fulani vya ambayo ina inspire watu wengi sana. Nowadays hata ukienda kwenye Instagram page yake naye amekuwa ni kama motivation, na hiyo hali inamletea watu wengi sasa waanze kufanya nini, kuwa karibu na yeye. Unafahamu kuna watu wengine wapendagi sana maisha ya drama drama, maisha ya kikikiki, na ndio maana sometimes ni ngumu sana kukufuatilia, lakini ukitulia, nimetoka kusogezea habari ya Zari na nikakwambia vitu ambavyo vinamfanya avutiwe, yani avutie sana watu na hatimaye kupata watu wengi sana kwenye Instagram page yake ama followers. Lakini hata kwa Tanasha Donna tumemwona naye anapata hayo maendeleo. 3 million akiwa ni ameingia kwenye game hivi karibuni na akiwa ni mwimbaji mdogo kwa 3 million ni amepiga hatua sana. Unafahamu? Sasa kuna ile hali fulani ambayo anayo ama kuna muonekano fulani ambao ameubadilisha sasa hivi kutoka ule ambao tulikuwa tunaufahamu ni tofauti na huu ambao yuko naye. Kuna siku nilisogezea story nikakwambia Tanasha Donna ameonekana amebadilisha yani nywele zake, watu wakawa wanasema Tanasha Donna ushaanza kumuiga Diamond style za nywele. Lakini sasa hivi alichofanya Tanasha Donna ame badilisha style ile na kuweka bleach, yani nywele zake zile zilizokuwa nyeusi sasa hivi amezibadilisha Rangi, unaona ameweka bridge rangi fulani hivi inayoonekana hapo ni rangi fulani hivi amazing, unaona kama kidogo ilitaka iendane na rangi yake ya mwili wake ama rangi ya sura yake. Unafahamu katika maisha ya sanaa ukitaka kuwavutia watu zaidi, basi na wewe pia ukae kisanii sanii, unaona. Na ndio maana kwenye issue ambayo inamwandama Gigy Money watu walikuwa wanamtetea kwamba kwani kimeharibika kitu gani? Yeye ni msanii, ameingia pale kuonyesha sanaa yake. Sasa mlitaka ingia na mavazi gani? Watu wengi sana walikuwa wanaenda na hiyo point. Lakini hata kwa habari ya Angela ama Angel wa Harmonize, unafahamu watu wanavyomnanga sana kwenye mitandao ya kijamii. Oh, hana muonekano wa kisanii, hana sura ya kisanii, hana swag za kisanii. Lakini ona watu wanavyoshusha credit sana kwa Zuchu, kuna kumwambia kwamba yani Zuchu kila atakachokifanya, kila atakachovaa, yani kuna ule muonekano fulani hivi ambao wa kisanii watu wanautaka sana, na ukifanya hivyo hakika basi unakuwa unavutia watu wengi sana. Sasa Tanasha Donna ameamua kwenda na upepo wa watu, ameamua kuwafurahisha mashabiki zake kwa kuwa na mionekano tofauti tofauti ya kisanaa, ili asiweze kuboa watu bali azidi kufurahisha watu. Naona. Kwa hiyo ni mtu ambaye anazidi kujaribu kufanya kila kitu. Unaona? Yaani ni mtu ambaye ni mpenzi sana wa fashion cha kwanza, unaona. Ni mtu ambaye anapenda sana fashion na amekuwa akijaribu style mbalimbali za nywele, lakini pia na hata za mavazi. Na ndio maana hata alipokuwa kubongo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, watu walikuwa wanamwambia Diamond, da, unavyomvalisha Tanasha. Na yeye pia alikuwa ni interested na vitu kama hivyo. Sababu hata mavazi aliyokuwa anayavaa na hata aliporudi kule Kenya kwao, tunaona ndio anaendelea naye. Na hata vile vile Zuchu alivyoingia WCB, kuna aina fulani ya mavazi aliyoanza kuyavaa. Watu wakawa wanasema, Diamond ushaanza kumvalisha Zuchu mavazi uliokuwa unamvalisha nani? Tanasha Donna. Kwa kuna ile kitu fulani hivi icon ya mtu fulani, yaani kwamba yani da, haya mavazi ukiyaona unajua kabisa kwamba huyu ni Zuchu, unajua kabisa huyu ni nani, huyu ni Tanasha Donna. Lakini ni nini? Wote ni wasanii, kwamba kuna yale mavazi ya kisanii ambayo watu wanatakiwa wawe nayo, hata kama wewe ni mdini sana, unaona, hata kama ni nini, lakini kuna ile hali fulani ambayo hivyo yani. Sasa Tanasha Donna amebadilisha muonekano wake akiwa ni mtu ambaye anapenda sana fashion na amekuwa akijaribu mambo kadha wa kadha ili mradi aweze kuvutia watu, lakini pia aweze kujifurahisha naye katika kile kitu ambacho anakifanya, ikikubwa tu ili asiweze kuboa. Sasa kichwani ameweka hiyo bridge na kila mtu amefurahia, kwa sababu ukiingia kwenye Instagram page yake, post ya aliyoiposti kuonyesha hizo nywele, watu wengi sana wameweka viemoji vya fire kuonyesha kwamba wako interested sana na kitu ambacho amekifanya. Lakini unafahamu Tanasha Donna sasa hivi yuko na wimbo wake wa Complicationship ambao alishirikiana na Bad Boys, na huu wimbo ulikuwa utoke siku nyingi sana, alituambia kwamba ni surprise, lakini ndo hivyo bana, ukatokea ule msiba akastopisha msiba wa hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, akastopisha shughuli zote za muziki. Unakumbuka naye alikuwa ameungana na Watanzania kuomboleza, na watu wengi sana wakampigia saluti na kumshukuru sana kwa moyo wake. Lakini sasa hivi tunaona ni mtu ambaye anaendelea kwa kasi, anafanya mambo yake vizuri sana, na ndio maana anazidi kusifika, kwa maana kwamba hapoi, anajitahidi kuonyesha kwamba kile anachokifanya basi anakipenda. Na yeye alisema mziki wake ndo utakuwa kiki yake, haiko tayari kufanya kiki ya kitu kingine zaidi, kwamba ajifanyie hivi eti ili aweze kupata kiki au nanili, yani drama drama hataki. Anataka yeye na mziki, yeye na familia yake. Na ni kweli kabisa tunamwona sasa hivi amefocus kwenye mziki, amefocus kwa mtoto wake, amefocus kwenye familia yake at all. Kwa namna moja ama nyingine unamwona hata ambavyo Nasibu ambaye ni mtoto wake anavyomlea, japokuwa yuko busy, lakini at the same time anaonyesha kwamba yupo na ukaribu na mtoto wake katika hali yoyote ile. Hata basi familia yake ama familia yule mtoto, familia ya Diamond Platnumz wanakuwa wanafurahi kumuona kwamba Tanasha Donna ni mama bora, japokuwa ana struggle, ana fight na mambo mengine, lakini bado mtoto tunamuona anaendelea kukua vizuri, hajawahi kuwa rough, mtoto anapendeza, mtoto nini, unaona. Lakini pia amekuwa ni kipenzi cha ndugu zake, na ndio maana mara kwanza nimeanza kukwambia kwamba huenda kuna mawasiliano ama uhusiano mzuri sana uliojengeka kati ya Tanasha pamoja na familia hii, kwa sababu mtoto anakuwa akipostiwa mara kwa mara na hata picha ama video ambazo hatuzijui na hatujawahi kuziona. Unafahamu kuna kipindi Kulikuwa na ile hali ya kutoelewana baina ya Diamond Platnumz pamoja na Zari. Zarina alimpiga block, lakini yeye na Diamond Platnumz alikuwa anatamani hata kuwapost watoto wake, lakini afanyeje sasa? Katokea ikaje sio ni birthday ya Tiffah sio mwaka gani ile, akapost picha ambayo tayari ilishatumika enzi hizo, watu wakasema jamani, maskini uweze toka pata picha mpya, au ulikuwa akiposti picha basi jua kwamba kuna sehemu huko amenyaka, ameichukua tu na kufanya nini na kuiposti pale na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana wazazi wa watoto kuwa huru kabisa na familia aliyotoka mtoto, hata kama nyinyi hamko kwenye mahusiano, lakini mnakuwa huru, mnamwachia mtoto na ndugu zake, mnamtumia picha, mnawasiliana kwa namna gani anaendeleaje na mambo mengine kama hayo, inakuwa inapendeza, na ndivyo ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila kitu kinaenda sawa na juu ya mtoto pamoja na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia kila kitu kinaenda sawa hata kwa habari ya muziki wake Tanasha Donna na kwa habari ya muonekano wake mpya ambao yuko nao sasa hivi. Inaashiria kabisa kwamba anaenda na mashabiki zake, yani anafanya kila kitu ambacho kila mtu atapenda, au hata kama hapendi basi atakijifurahisha mwenyewe pia inatosha. Lakini ndo hivyo, kama umekubali kuwa msanii basi unatakiwa uishi maisha ya kisanii, uvae kisanii, yani uishi kisanii na mambo mengine kama haya. Mtazamo wako ni upi? Utadrop comment yako kuniambia huo muonekano wa Tanasha sasa hivi umekuboa ama umekufurahisha. Then tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada ni